International. Nimefanya makeup yangu pale, nimetengeneza nywele zangu pale, and kitu ambacho nilikuwa sijategemea ni kukuta kama hadi wana massage. Kwa hiyo kabla ya event they told me unaweza kuwa una stress sana kuandaa event na nini, we need you to relax kabla ya kufanya makeup. Kwa hiyo wakaanza kunifanyia massage kwanza, nikaingia steam bath, kuna sauna pale, and then after that nika shower, nikaingia kwenye makeup, nikatengeneza nywele and then nikaweza kuwasili hapa kwenye event yangu.
Halima, nikupongeze kwanza kufanikisha hili tukio mpaka hapa ilipofikia siku ya leo. Sababu
Asante sana.
ilikuwa ni kama dream kwa sababu wengi tulishuhudia Miss Central Zone zilizopita tukawa turidhishwi na kila ambacho kinafanyika, lakini mwisho wa siku leo tumefika, tumeona kweli hapa mtu hata akija leo anasema Miss Central Zone inafanyika. Hongera sana.
Asante sana.
Tumwambia pia kuna majaji ambao ni wametoka abroad, sio wa Bongo, yani wametoka nje. Labda hao majaji ni kina nani? Unaweza ukaweka wazi hapa wengine wafahamu.
Oh, okay. Judge wetu wa leo mkubwa kabisa, jaji mkuu, chief judge ni Hana Karima. Hana Karima ni Miss World Uganda 2024 ambaye nimetoka naye Miss World mwaka huu, na sio tu Miss World Uganda 2024, ni Miss World Uganda ambaye ameingia top 12 ya Miss World, ameingia top 8 ya Miss World actually. Kwa wale cream namba 8 ya dunia nzima yeye yupo, na pia ni wa pili Afrika nzima, na pia ni mshindi ya Beauty with a Purpose Project Africa Miss World. Kwa huyu ni mtu ambaye amekidhi kila kigezo, ni mrembo, ni mzuri, ana tabia njema, amefika hadi kwenye Beauty with a Purpose, the winner of Africa, na ni first runner up Miss World Africa, na ni top 8 Miss World. Kwa hiyo ana kila sifa ya kuwa chief judge. Wa pili ni Miss World Kenya ambaye pia nimetoka naye Miss World mwaka huu. Miss World Kenya aliingia top 40 Miss World kama mimi, na pia alikuwa roommate wangu, kwa hiyo rafiki yangu wa karibu kabisa, na najua tabia zake na najua tabia zake ni nzuri, na atachagua mrembo ambaye amemsoma kwa hizi siku chache na atakuwa ananifaa mimi kuwa the next Miss Central Zone. Hao ndio ambao wametoka abroad, lakini pia kuna Miss World Tanzania 2018 Queen Elizabeth Makune. Huyu pia yupo kwenye panel ya judges na ni dada yangu kwenye masuala zima ya urembo, lakini pia ni rafiki yangu pia.
Wengi wamekuwa wakisifia aina ya warembo ambao wanapanda kwenye stage leo. Kwa wale ambao wamebahatika kuwaona, wanasema ni wakali, wana vigezo before hata shindano halijaanza. Labda unaweza ukatubia siri ulicho mbinu ambazo umezitumia safari kuhakikisha kwamba unawapata wale mamisi ambao uko nao 15.
Kwanza kabisa mimi mwenyewe muandaji nilijiweka front. Kwa kila mrembo akisikia ili shindano anaye hold ni Miss Tanzania, lazima ajievaluate yeye mwenyewe kwanza. Naweza kuvaa viatu vya Halima? Hicho ni cha kwanza, title yangu mimi mwenyewe. Lakini cha pili nilifanya auditions. Nilitangaza online kama tutafanya auditions hapa hapa Dodoma, tulifanya pale The Residence Hotel ambao pia ni sponsors wetu, tukapata wasichana 9. Hatukuridhika nao, tukaenda hatukuridhika na namba 9. Kwa hiyo tukaenda kufanya pia online auditions, na pia Miss Dodoma alifanya mashindano akatuletea washindi wao. Kwa hiyo tulichukua warembo kutoka Dodoma walioshinda, tukachukua warembo from our physical auditions, na pia tukachukua warembo from online auditions, tukawachuja tukapata wa 15.
Warembo ambao wanashiriki Miss Kanda ya Kati ni lazima wote wawe wanatokea Miss Kanda ya Kati? Hakuna wale ambao labda wengine wanatokea Dar es Salaam lakini wamehitaji kushiriki mkawapa nafasi, labda wengine wametokea labda Arusha.
Tanzania ni moja, Tanzania ni moja, kabila iwe kabila yoyote, umetokea wapi, unasomea Dodoma lakini wewe ni Mtanga, you are allowed to, kwa sababu wote tunawakilisha Tanzania. Mwisho wa siku tunapoenda kwenye mashindano ya kitaifa tunawakilisha nchi moja.
Usiku huu wa leo tumeambiwa kwamba kuna surprise nyingi, labda pengine tungependa kujua kati ya surprise hizo ambazo zitakuwepo. Tumeambiwa pia kuna performance, lakini pia zawadi zitakazoenda kwa washindi.
Kwanza kabisa kwenye performance tuna Moni Centrozone ambaye ni wa hapa hapa kanda ya kati. Anaenda kuua pale stejini kwa sababu nimemwona akifanya practice and I know ataweza kufanya vizuri. Na pia tuna artists tofauti tofauti. And another surprise, kama mlivyosikia tayari tuna mamisi ambao ni majaji kutoka nchi za nje.
Hongera sana.
Thank you so much.
Okay, thank you.